Wewe mbona kama umepagawa, shida nini?
Sunaina rafiki yangu, sijui kama niko sahihi, ila kuna kijana nilikutana naye, nahisi atakuwa anaishi maisha magumu sana.
Hey. Wewe tena mama huruma, ipo siku utakuja kuolewa na maskini. Shauri yako.
Rafiki yangu, kwa jinsi anavyoonekana ni mtu ambaye anahitaji msaada.
Sawa, lakini usimjaji mtu kwa kumtazama tu.
Acha nijipe muda.
Sawa, usipaniki basi.
Vipi mwanangu, biashara yako ilikuwaje leo?
Haikuwa nzuri kabisa. Nimekutana na mtihani mkubwa sana. Kuna mtu alinivamia na kunifanyia fujo. Amenipora pesa zote. Hapo ndo nasadiki maneno ya wahenga, ng'ombe wa maskini hazai, na kama akizaa mama halei. Lakini alitokea mtu alinisaidia.
Pole mwanangu, hao ndio wanadamu, wanaweza kukutendea ubaya bila wewe kuwatendea kosa lolote. Vipi, aliyekusaidia sauti yake uliisikia? Alikuwa ni msichana au mvulana?
Mama yangu, sauti yake ilikuwa ya kike, tena ndani yake inaonekana ni mtu mwenye upendo sana. Mungu atamlipa.
Hakika Mungu ni mwema, alikuwa na sababu zake kumleta kwako. Jambo la kumshukuru Mungu.
Sawa mama yangu. Vipi miguu yako?
Ah, mwanangu, miguu yangu nishaizoea, japo maumivu bado yapo.
Sawa mama, Mungu atakusaidia. Kesho nayo ni siku. Mwanao huwa sina tabia ya kukata tamaa.
Atusaidie sote. Pole sana.
Sawa.
Basi kapumzike mwanangu.
Sawa.